I speak life. I speak life. I speak spirit. I don't speak English. I speak life. I speak life. He has made my tongue the pen of a ready writer.
Shalom, shalom. Nina wasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Leo ni siku njema ya baraka tena, siku ya utukufu ambao Bwana ametuneemea tarehe 5 ya mwezi wa 12 mwaka 2024 unakwenda kuisha kwa utukufu wa Mungu na ulinzi wa Bwana. Asubuhi ya leo ni asubuhi ya baraka. Pastor Depapa mnazungumza naye, kanisa la Transformation Life Center hapa Boise, Idaho. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema yake na upendo wake. Mungu aliyeziumba mbingu na nchi amepata kutuamsha tena na kuiona mapambazuko ya asubuhi ya leo. Mpendwa, tunamshukuru Mungu kwa neno ambalo tunakwenda kuchangia siku ya leo. Neno la leo tunakwenda kusimama katika neno la kukiri uzima, roho iletaye uzima. Mahali popote ulipo, maombi ambao utakaosimama siku ya leo, ukiwa kazini, ukiwa nyumbani, kwa muda wako wa kuomba, tunakwenda kukiri uzima, tunakwenda kukiri uzima. Mahali popote ulipo, tunakwenda kukiri uzima. Kumbuka ya kwamba Biblia inasema ya kwamba mauti na uzima viko katika kinywa chetu ama katika ulimi. Yale ambao utakaokiri siku ya leo ndio yatakaokuja, yatakaokuwa ndani ya maisha yako. Sikia nikwambie, katika siku ambayo tunakwenda kumalizia mwaka, wakati tuko kwenye maombi, maombi yetu leo tunakwenda kukiri uzima. Sikia nikwambie, Yesu aliye ndani mwetu ni uzima. Na kama Yesu yuko ndani mwako, mtu wa Mungu, mahali popote ulipo, kiri uzima. Kiri uzima juu ya familia yako, kiri uzima juu ya watoto wako, kiri uzima juu ya mke wako, juu ya mume wako, kiri uzima kwa vile ambavyo vinavyokutia woga, kiri uzima. Kumbuka ya kwamba tumesema juzi ya kwamba wale ambao hawana roho wa Kristo ndani mwao sio wa Kristo. Lakini kama wewe ni Mkristo, inamaanisha ya kwamba umezaliwa mara ya pili na roho wa Kristo yumo ndani mwako. Kitabu cha 1 Corinthiens chapitre 15 verset 45 inasema hivi. 1 Corinthiens chapitre 15 verset 45 inasema ya kwamba ndiyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza ama Adamu wa kwanza alikuwa ni nafsi iliyo hai. Adamu wa mwisho ni roho yenye uzima. Adamu wa mwisho ni roho aletaye uzima. Adamu wa mwisho ama Adamu wa pili ni roho iletayo uzima. Basi naweza nikasema Adamu wa kwanza alileta uhai, lakini Adamu wa pili alileta uzima. Mwimbaji akasema uzima ninao moyoni, uzima ni Yesu Kristo. Kama ndani mwako una Kristo, una uzima. Kwa hiyo asubuhi ya leo tunakwenda kukiri uzima pale ambapo anasema kuna magonjwa, pale ambapo kunasema haviwezekani. Mtu wa Mungu, simama uweze kukiri uzima. Sikia nikwambie, katika kitabu cha Yohana sura yake ya 10 mstari wake wa 10 inasema ya kwamba mwizi anakuja kwa ajili ya kuangamiza, kwa ajili ya kuharibu, kwa ajili ya kuua. Lakini Yesu akajidai akasema, mimi nimekuja ili wapate uzima, tena uzima tele. Jean 10:10, wapate uzima tena uzima tele. Acha asubuhi ya leo, mtu wa Mungu, mahali popote ulipo, upate uzima tena uzima tele. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana, inasema ya kwamba Roho ndiye aletaye uzima. Roho ndiye aletaye uzima. Roho Mtakatifu ndiye aletaye uzima. Acha asubuhi ya leo, mahali popote unapopatikana, Roho Mtakatifu alete uzima. Kiri uzima ndani ya nyumba yako, kiri uzima ndani ya watoto wako, kiri uzima katika shughuli zako, vile ambavyo vilivyokufa, kiri uzima. Sema na hiyo mifupa ipate kupokea uzima. Kama ni magonjwa, ipate kupokea uzima. Mahali popote ulipo, siku ya leo tarehe 5 ni siku ya kusimama ukiri uzima, kiri uzima.
Uzima, kiri uzima. Sema na mwili wako, sema na watoto wako, sema na nafsi yako, sema na nyumba yako, sema na biashara vyako, sema na kazi. Hapana kucomplain ya kwamba nimechoka na hii hali, nimechoka na hii maisha. Hapana, simama ukiri uzima, ukiri uzima ndani ya watoto, ukiri uzima ndani ya mume wako, ukiri uzima ndani ya kazi, ukiri uzima mahali popote ulipo. Kiri uzima, kiri uzima, hata kama kuna giza, lakini nakwambia kwamba usiku ndiyo unapasha kuwa, lakini asubuhi naye inaonekanaka. Kiri uzima, kiri mchana, kiri uwezo wa Mungu juu ya maisha yako, na Bwana atakutendea mema. Kumbuka ya kwamba nimekuambia siku ya leo tunakwenda kusimama juu ya kukiri uzima. Mahali popote ulipo, usimame pamoja nami. Kiri uzima, kiri uzima, kiri uzima. Kama walikuambia vimeshindikana, wewe sema vinakwenda kuwezekana, kwa sababu aliye ndani mwangu, aliye ndani mwangu ndiye anayefanya viweze kuwezekana. Kiri uzima kwa jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo, mchana wa leo ni mchana wa kukiri uzima, ni mchana wa kukiri uzima. Kiri uzima juu ya watoto, juu ya kazi, juu ya nchi, juu ya shughuli zako. Ninakuombea Mungu aletaye uzima kupitia Kristo Yesu akupatie uzima. Roho aletaye uzima akupatie uzima. Oh, Biblia inasema ya kwamba atakaye kunywa haya maji nitakaye mpya, chemchemi ya maji ya uzima, chemchemi ya maji ya uzima itatoka ndani mwake. Acha chemchemi ya maji ya uzima itoke ndani ya maisha yako, iambukie familia yako, iambukie vile ambavyo vinavyoshindikana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante mtu wa Mungu, Bwana kubariki. Uwe na mchana mwema, uwe na siku njema, siku ya uzima, ya kukiri uzima, na uzima uonekane ndani ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Shalom.
Uzima ninao moyoni daima, uzima ni Yesu Mwokozi aliyeingia rohoni hakika akanitilia hodari, nashiba rohoni kwa raha ya Mungu na moto wa mbinguni napata kukaa nuruni kabisa, na nuru ni Yesu Mwokozi. Nashiba rohoni kwa raha ya Mungu na moto wa